Hii ni meli ya watalii kutokea katika visiwa vya Seychelles ikiwa na watalii takriban 100 kutokea katika mataifa mbalimbali ulimwenguni ikiwemo Marekani, Ufaransa, Cuba, Brazil pamoja na China, ambapo meli hiyo imetia nanga katika bandari ya visiwa vya Kilwa kwa ajili ya watalii hao kuona vivutio mbalimbali vya utalii ikiwemo msikiti mkubwa uliojengwa Afrika Mashariki takribani miaka 100 iliyopita pamoja na magofu ya kale.
Mimi kwa jina naitwa Kaimu Kamishna Msaidizi Mwandamizi Mahusiano kwa Umma Twaha Twaibu kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Sisi kama TAWA kwa leo tunafurahi sana, tumepokea meli kubwa sana. Hii meli imetokea katika visiwa vya Seychelles, lakini inakuwa na watalii kutoka mataifa mbalimbali, Marekani, Ufaransa, Cuba, Brazil, China na nchi zote za Ulaya, asilimia kubwa wanakuwepo pale. Kwa hiyo hao wageni wanakuja kutembelea, kuangalia vivutio katika visiwa mbalimbali, na labda tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kweli ndio chanzo cha hao watalii kuja kufurika hapa kwetu nchini Tanzania. Sisi kama TAWA tunajivunia sana wazo ambalo alitoa Mheshimiwa Rais kuongea na hao watu wa nchi mbalimbali, na tunategemea tarehe 31 tunapokea tena meli nyingine yenye watu watalii zaidi ya 200 watakuja kutembelea katika kisiwa hiki cha Kilwa Kisiwani, ambapo hiki Kilwa Kisiwani ni kisiwa ambacho kinasimamiwa, kiko chini ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania. Kuna vivutio mbalimbali, kuna magofu ya kale, magofu ya kale na kuna msikiti mkubwa ambao katika Afrika Mashariki na Kati ni msikiti mkubwa wa enzi hizo za mwaka 1800, ambao kwa kweli tunaomba wananchi wote wanaoishi kando kando ya hasa Dar es Salaam hawa mkoa wa Lindi na mikoa jirani waweze kutembelea eneo hili la Kilwa Kisiwani kuona vivutio mbalimbali vya kale. Sisi kama Watanzania, kutokana na huu ugeni wa hawa watalii, kwa kweli Tanzania tunanufaika kwa sababu wanatutangaza. Kwa sababu tumesema imetoka mataifa mbalimbali, tunategemea kwamba wengine wakienda kule Italy, wakienda Ufaransa, wakienda Marekani, wakienda Urusi, watatutangaza kutokana na hiyo ziara yao, na vile vile kututangaza tunaongeza hata pato la nchi, tunapata fedha za kigeni. Hao wote walioingia leo zaidi ya wageni 70 wamelipa kiingilio ambao ni fedha za kigeni. Kwa hiyo tunapata pato kama TAWA, kama serikali, kama Wizara ya Maliasili na Utalii. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Na sisi kama wasimamizi wa serikali ya Kilwa ya wilaya ya Kilwa ni moja kati ya vipaumbele vyetu kuhakikisha kwamba tunakuza sekta hii ya utalii, kwa sababu Kilwa ina vivutio vingi sana, ila vivutio vyake tuseme kwamba havikutangazwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri sana kwa wananchi wa Kilwa, lakini pia fursa nzuri sana kwa kama kuonyesha kivutio kingine ambacho kilikuwa hakijatangazwa kwa kiasi kikubwa sana. Na nitumie pia fursa hii kuwashawishi wenzetu wana Kilwa sasa wakae vizuri, wachangamkie hizi fursa. Leo tumepata kwa mwaka huu tuseme tunapata meli mbili. Wakiondoka hawa wakienda kwenye nchi zao, naamini mwaka ujao tutapata watalii wengi zaidi. Kwa hiyo wananchi wa Kilwa pia hii ni fursa yao nzuri sana kujikwamua kiuchumi, hususan wajasiriamali. Kwanza niseme kwamba mbali na hawa watalii ambao wamekuja hapa, sisi tunatarajia kuendelea kuona watu wengi sana, kwa sababu Kilwa inakwenda kufunguka hivi karibuni. Mheshimiwa Rais wetu ameleta kiasi cha shilingi bilioni 50 ambazo zitajenga bandari. Hii bandari tunayoiona hapa leo itakwenda kujengwa, miundombinu yake iwe mikubwa kabisa, lakini itakuwa bandari ya uvuvi. Na bandari ya uvuvi hiyo manake tunatarajia kuona shehena za samaki zikivuliwa kutoka hapa kupelekwa kwenye maeneo mengine, lakini pia kutoka kwenye maeneo mengine kuja hapa. Kwa hiyo kupitia hiyo bandari na shughuli zitakazokuwa zinafanyika hapa, mimi naiona Kilwa itakuwa na future nzuri sana na future kubwa sana. Kwa hiyo ninawakaribisha wawekezaji, kwa sababu hii itakuwa fursa kubwa kwa watu wa kujenga mahoteli, nyumba za kulala wageni, lakini pia kutoa huduma kama za vyakula na kadhalika. Kwa hiyo ninawakaribisha wananchi wa Tanzania ambao wanadhani kwamba wanaweza wakaja wakawekeza kutokana na haya ambayo tunayatarajia kuyapata huko siku za usoni.
So my name is Christophe, and so I'm from France, and so I'm responsible for a big group of tourism. And it's not the first time in Tanzania we see many, many beautiful things. It's our first time here, but also for the safaris, of course, which in France we are very proud to visit. And we are really, really happy to see your country. And honestly, I visit many countries in Africa, in all over the world. Tanzania is one of the most beautiful, really. And also, I like Tawa. That's good.
Okay.
Thank you very much.
And why do you prefer to travel with that big ship?
To travel, it's not so big ship because you have bigger ship, but this is a good size because you have enough people and you can take care of them properly. And they understand more in deep, I mean, the spirit of a country, of Tanzania or another country, so you can handle the people. If it's too big, I mean, it's like really tourism. This is more concentrated tourism, more intelligent tourism, more sustainable tourism also, which is important. And that's why it's interesting for this also.